Ndugu yangu, hauondoki na gari yoyote, huondoki na gari duniani hapa hivi. Hivi vitu vyote utaviacha hapa hapa duniani, utaviacha. Wewe huwezi kuondoka, wewe, nakusihi wewe, na nakwambia, nakukumbusha, acha kiburi ulicho nacho, acha kiburi cha uzima, hicho kiburi kinakudanganya sana. Huwezi kuondoka na mali hapa duniani. Hapa duniani huwezi kuondoka na mali yoyote. Nakukumbusha tena tena na nakwambia, hapa duniani huwezi kuondoka na mali yoyote. Hivi unavyohangaika navyo kuvitafuta utaviacha hapa hapa duniani, utaondoka ukiwa uchi. Utaondoka na sanda nyeupe. Utaondoka na sanda nyeupe. Wewe utaondoka na sanda nyeupe. Huwezi ukaondoka na nyumba, huwezi ukaondoka na magorofa, huwezi kuondoka na gari uliotafuta kwa damu, cheo ulichokitafuta kwa gharama. Umetafuta cheo, uondoe cheo ili uwe na heshima. Hakuna heshima utakayokuwa nayo ukiwa umeondoa uhai wa mtu. Hakuna heshima utakayokuwa nayo ukiwa umeangamiza roho za watu. Hakuna heshima utakayokuwa nayo damu zikiwa zinakulilia katika kwenye ardhi. Huwezi ukawa na heshima watu wakiwa wanalia ya kwamba ndugu zetu wameuawa, ndugu zetu wameuawa, ndugu zetu wametekwa. Mwanadamu huwezi ukawa na heshima. Huwezi ukawa na heshima, hata cheo hicho hakiwezi kunoga. Unajifariji, unajifariji, unajifariji tu, unajifariji tu, lakini najua kwamba ukiwa peke yako mwenyewe moyo wako unakushuhudia mabaya. Ukiwa peke yako umekaa, machozi yanakutoka, machozi yanakutoka, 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 yanakutoka. Na nirudi tena kwa kusema kwa siku ya leo, haya yanayotokea ndani ya nchi yetu, yaani mtu akionekana kwamba yeye anatetea haki ni mtu yeye ni adui, ni adui wa mamlaka, ni adui wa watu, ni adui wa watawala, ni adui ya watu kadha wa kadha. Yaani wewe ukionekana unatetea haki, unapinga mabaya, unapinga maenezi, wewe ni adui. Wewe ni adui, ni adui wa utawala, ni adui wa maskari, ni adui watu wenye nafasi fulani, wewe ni adui. Ukionekana unapinga dhuluma, unapinga maenezi, unapinga tu kuonewa, wewe unakuwa ni adui tayari, maisha yako yameshakuwa hatarini sana. Sasa tunajua kwamba huyu wakili Leonard Elia, hapo inaposemekana kwamba huyu alikuwa anapinga ama alikuwa anatetea watu katika mauaji yaliyotokea ile tarehe 29 Oktoba. Amesimama kutetea watu, lakini unakuja kuona tayari kaisha kamatwa na jeshi la polisi. Sasa wao maana yao ni nini? Ni kwa nini wao wakamate watu ambao ni wacha wema, watu wenye haki, wanaotaka haki tendeke? Wao maana yao ni nini? Nini kinachowasukuma mpaka wakamate watu kama hao? Hata mimi najua kwamba juzi hapa hivi nimekamatwa tarehe 6 mwezi wa 5 huu nimekamatwa na jeshi la polisi kupelekwa kule na kupigwa rungu za kutosha. Mpaka sasa hivi mguu wangu hauko sawa kwa sababu ya kupinga maenezi dhuluma, kupinga ufisadi, kupinga mauaji, kupinga utekaji, kupinga vitu kadha wa kadha. Sasa kwa namna hiyo maisha yangu yamekuwa hatarini sana. Najua, natambua hata sasa hivi maisha yangu yako hatarini sana, lakini hata pale hivi nilipotoka pale polisi nilipewa kuna lugha zilikuwa zinasema kwamba wewe ukiwa ni mtu mwenye haki unamwona Polepole, ukiwa ni mtu mwenye haki unamwona Polepole, unamwona Magufuli. Kuna watu kadha wa kadha walikuwa wananiambia hivyo kwamba Magufuli unamwona, unamwona mtu fulani. Natambua ni kweli kupinga mabaya, kupinga dhuluma, kusimamia haki ni gharama. Mtu mwema ni gharama, kufanya mema ni gharama. Lakini acha niseme ni sawa sawa. Najua kwamba hata Yesu baadhi ya Mafarisayo walimwambia kwamba waambie wanafunzi wako wasipige kelele, wanyamaze, wakae kimya, waangalie haya kama yalivyo, waache kama yalivyo. Kama ni watu kuonea, acha watu waonewe. Kama ni watu kuumizwa, wacha waumizwe. Lakini ngoja nikakusomea katika kitabu cha Luka sura 19 na ule mstari wa 39 na mstari wa 40 unasema, basi baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, mkinyamaza hawa, akasema ninyi Akamwambia ninyi mkinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. Yaani mkinyamaza nyinyi, yani mkiwaambia wanafunzi hao wanyamaze, yeye hata mawe yatapiga kelele, mawe yatapiga kelele. Na ndio maana ukija kuangalia kuna watu ambao wametekwa, watu wameuawa, watu wengine wamepewa kesi ya uhaini, wengine wamepewa kesi kadha wa kadha. Wamepewa kesi kadha wa kadha, ambao kwamba wengine ni wahaini, wengine wana kesi fulani, wengine wamefanya mabaya kiasi fulani. Lakini vyovyote hivyo ni kufanya hivyo ili kutuliza kelele, kutuliza watu, ili tukae kwenye giza, tukae kwenye giza, tukae kwenye giza, kwa sababu ninachojua kwamba haya yote yanayotukuta ama watu wema kutupwa magerezani, wengine kupelekwa kwenye vituo vya polisi na kupigwa rungu za kutosha, wengine kupewa kesi ya uhaini. Hii ni kwa sababu kutaka kuziba midomo kwamba sasa taifa likae katika kwenye giza. Yani watu wanauawa tusifie, watu wanaumizwa tusifie, maelezi dhuluma tusifie, ufisadi tufisie, tuwe tunasifia tu, tuwe tunasifia tu. Lakini ninachotambua kwamba sisi duniani hapa hivi tunapita, duniani tunapita. Nisome katika kitabu cha Timotheo wa pili na ule mstari wa 6 mstari wa 7 unasema, Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 7 unasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Maandiko ama Biblia inatuambia kwamba Mungu hajatupa roho ya woga, bali ametupa roho ya nguvu. Na tusione haya Injili, tuvumilie mabaya, tusione haya Injili ya Bwana wetu, ama nisione haya Injili ya babangu. Najua babangu anapita katika kwenye hatari nyingi sana ambazo zimemsonga sana. Anapita kwenye hatari nyingi sana, lakini na mimi pia najua kwamba katika haya tunayopitia ama haya tunayopitia taifa letu, siwezi kuionea haya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala siwezi kuionea haya Injili ya babangu Mbarikiwa ama Herbert, siwezi kuionea haya. Kwa hiyo mimi nitasema mchana kweupe. Najua wabaya sasa hivi mioyo inawaka kwamba pana, acha kusema haya, acha kusema haya, acha kutetea watu, dini na maisha yako, dini na maisha yako, fanya kwako. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi na Wafilipi 2 na ule mstari wa 4 unasema, kila mtu aangalie mambo yake, inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya mwingine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba kila mmoja angalie mambo ya mtu mwingine, tusiangalie mambo yetu wenyewe. Na tuwe na nia hiyo hiyo ambayo Yesu aliyokuwa nayo. Najua kwamba Yesu hakuja kuangalia maisha yake mwenyewe. Yesu alikuja kuangalia maisha ya watu wengine, asiwepo mtu anamuumiza mwingine, asiwepo mtu anayeweza kumkalia mtu juu, asiwepo mtu anaonekana kwamba yeye ndio mwenye nguvu, yeye ndiye anayefaa kuishi, yeye ndio awe na furaha, wengine walie. Hapana. Yesu alikuja duniani ili asiwepo mtu ama kutuonyesha njia ya kwamba namna gani tutakavyoishi ili tuwe na furaha, tuwe na amani, ili asiwepo mtu anayejipenda yeye kama yeye, anajiona yeye ni wa thamani, yeye ndio mtu, wengine akaona kama vile fisi, wengine akaona kama vile ni wanyama vyura. Yesu, hilo sio kusudi la Yesu, sio kwamba yeye ale ashibe. Yesu alikuja kuangalia kwamba yeye jinsi anavyoona na wengine waishi hivyo hivyo, au yeye na yeye anavyoona na wengine waone vile vile, jinsi alivyokuwa na huruma na wengine tuwe na huruma hivyo hivyo, kuwapenda watu, kuwaonea watu, kuwapenda watu, Kuwatetea watu, ndivyo Mungu alivyotaka tuwe. Sasa unakuja kuona kuna mwingine mtenda mabaya sasa, mwenye dhambi. Angalia mambo yako mwenyewe, achana na mambo ya watu wengine. Hapana mwanadamu, hapana, hapana, hukumuni nyinyi wenyewe, hukumuni nyinyi wenyewe. Sasa ukija kuona kama huyu wakili kwa ajili ya kutetea watu anapelekwa polisi. Mtu ikionekana kwamba wewe unatetea watu, utekaji. Sasa tunashindaje kusema kwamba hii roho inayoongoza taifa hili ni roho ya mpinga Kristo? Kwa sababu tunaposema ni roho ya mpinga Kristo ama ni shetani, shetani ni ubaya. Shetani ni mtu anayependa mabaya. Yaani yeye furaha yake akiona watu wanalia, watu wanaumizwa, yaani yeye anafurahi. Sasa ndio ninachekelea, ha ha ha. Nimeupiga mwingi sana leo. Leo nimepiga mwingi sana. Hiyo ni roho ya shetani. Wewe ni shetani. Sasa tunaposema kwamba ni mpinga Kristo, mpinga Kristo ni mtu anayefanya mabaya, anayeteka watu, anaumiza watu. Yeye furaha yake ni kuona watu wanalia, watu wanaumizwa, kuona vilio vinatapakaa kila mahali, kuona damu inamwagika. Huyo ni mpinga Kristo, ni shetani. Sasa tunaposema ni Kristo, huyu ni Kristo, anavyonenenda ni kama huyu ni Kristo. Kristo ni matendo mema, Kristo ni matendo mazuri, Kristo ni matendo mazuri. Kristo ni kuwa na huruma na mtu mwingine. Kristo ni kuona kwamba huyu mtu anachofanyiwa hakika sio, hakika hiki anachofanyiwa sio kizuri. Ukasimama ukapinga ya kwamba wewe hiki unachomfanyia mwingine huyu unampeleka polisi kwa sababu ya kutetea watu mema. Huyu mtu hakustahili kwenda polisi. Huyu mtu hakustahili kwenda kupewa kwenye adhabu ya vituo vya polisi ama kulala kwenye simenti. Hapana, mtu huyu ingetakiwa mumpongeze katika haya anayofanya, kwa sababu nijuacho ndani ya sheria zetu tunaamini kabisa sheria zetu zinapinga mabaya. Wote tunaamini kwamba sheria zetu zinapinga mabaya. Tunaamini hivyo kwamba ikionekana kwamba na askari polisi ama askari yoyote ile, yeye kazi yake ni kupinga wabaya. Ndio maana sio kwamba askari kazi yake ni kumlinda raia na mali zake. Kazi yake ni kulinda mali na raia. Sasa ukisikia mtu anatetea haki, anapinga mabaya, huyo mtu tayari ameshaungana na maaskari kufanya mema. Askari sio kutenda mabaya. Mtu yeyote yule sio kazi yake kutenda mabaya. Ukisikia kwamba kuna vyombo vimewekwa mahakama, kuweka mahakama ni kwa sababu kutaka nini? Kutaka haki, wala sio mabaya. Sasa leo hii hivi vyombo vimegeuka kutenda nini? Mabaya. Vimegeuka kutenda mabaya. Sasa wewe ukijaribu sana kusimamia haki, kutenda mema, kutetea watu, kupinga mabaya, kupinga dhuluma, wewe unakuwa kwenye hatari kubwa sana. Mimi nadhani sio muda mwingi sana, juzi kati hapa hivi, nadhani ni mwezi huu, kuna sehemu nilienda kupinga pale hivi, kuna watu wanaibia watu mchana kweupe, wanadhulumu watu mchana kweupe, wanaoibia watu kwa nguvu, kwa macho haya. Sasa pale nilisimama nikapinga watu wale ya kwamba hiki mnachofanyia watu hawa sio kizuri. Kuna mwingine anasafiri, mnakuja kumtapeli kwa sura kama hii, na najua kabisa pale nini nyuma yake kilichojificha pale hivi. Najua wapo viongozi pale hivi, wapo viongozi. Najua Mungu akija kunipa neema tena nitakuja kufafanua zaidi na zaidi. Nguvu iliyojificha, nguvu iliyojificha kwenye ubaya, nguvu iliyojificha kwenye ubaya. Sasa najua kwamba wabaya wanaonifuatilia. Sasa tutakumaliza, tutafanya hivi, tutakupa kesi, tutafanya hivi. Hapana bwana, hapana bwana, hapana. Dunia hii tunapita, tumekuja uchi, tutarudi uchi, tutarejea tukiwa uchi. Hatuwezi kwenda na mamali hayo ambayo tunahangaikia kuyatafuta, tuzuru hayo watu, tuondoe, tumwage damu. Tukamwage damu ili tufanikishe jambo fulani. Wengine wanalia, vifo vinatapaka kila mahala, damu zinatapaka kila mahala, maenezi, dhuluma, ila wengine wanalia, wewe unafurahi. Hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu. Hata kama utajua kwamba mimi hapa hivi natimiza hivi nipate nyumba, nipate gari, ndugu yangu, hauondoki na gari yoyote, huondoki na gari duniani hapa hivi. Hivi vitu vyote utaviacha hapa hapa duniani, utaviacha. Wewe huwezi kuondoka, wewe, nakusii wewe, na nakwambia nakukumbusha, acha kiburi ulicho nacho.
Acha kiburi cha uzima, hicho kiburi kinakudanganya sana. Huwezi kuondoka na mali hapa duniani. Hapa duniani huwezi kuondoka na mali yoyote. Nakukumbusha tena tena na nakwambia, hapa duniani huwezi kuondoka na mali yoyote. Hivi unavyohangaika navyo kuvitafuta utaviacha hapa hapa duniani. Utaondoka ukiwa uchi. Utaondoka na sanda nyeupe. Utaondoka na sanda nyeupe. Wewe utaondoka na sanda nyeupe. Huwezi ukaondoka na nyumba, huwezi ukaondoka na magorofa, huwezi kuondoka na gari ulilolitafuta kwa damu, cheo ulichokitafuta kwa gharama. Umetafuta cheo, uondoe cheo ili uwe na heshima. Hakuna heshima utakayokuwa nayo ukiwa umeondoa uhai wa mtu. Hakuna heshima utakayokuwa nayo ukiwa umeangamiza roho za watu. Hakuna heshima utakayokuwa nayo damu zikiwa zinakulilia katika kwenye ardhi. Huwezi ukawa na heshima watu wakiwa wanalia ya kwamba ndugu zetu wameuawa, ndugu zetu wameuawa, ndugu zetu wametekwa. Mwanadamu huwezi ukawa na heshima. Huwezi ukawa na heshima, hata cheo hicho hakiwezi kunoga. Unajifariji, unajifariji, unajifariji tu. Unajifariji tu, lakini najua kwamba ukiwa peke yako mwenyewe moyo wako unakushuhudia mabaya. Ukiwa peke yako umekaa, machozi yanakutoka, machozi yanakutoka, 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 yanakutoka. Huwezi ukawa na heshima ya namna yoyote, hata kama utapewa cheo cha namna yoyote ili uumize watu, uangamize watu. Huwezi ukawa na heshima yoyote ile. Huwezi ukawa na furaha ndani ya maisha yako. Ni heri sana ungetenda mema, ni heri sana ungetenda mema, ni heri sana mwanadamu ungetenda mema. Saa inakuja utapewa hesabu sawa sana kazi yako uliyoifanya, utalipwa sawa sawa na matendo yako uliyotenda hapa duniani. Kwa sababu tukiwa hapa duniani huwa tunajilisha upepo sana, tunajilisha upepo sana, tunakuwa na kiburi, tunakuwa na kiburi kwa sababu mimi ni mtu fulani. Kiburi kinapanda sana. Uzima unakudanganya sana. Basi nimaliza kusema kwamba Mungu abariki sana nyie wote mlionisikiliza. Mungu abariki sana. Niishi hapo hivi kwa leo.